Hujambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa radio télévision Ngyoku International, ni na kusalimu mahali popote pale ulipo, huku nikikutakia kila la heri. Mimi ni wako Zakai Chubaka Pascal ambaye uko nami, nikukaribishe karibu kuungana nami kwenye makala haya ambayo tuliweza kuandalia jioni ya siku ya leo. Nikuombe ndugu msikilizaji, usisahau kuweza kujiabonner, pia uweze kulike na kupartager kwa wengine ili waweze kupata kama uliyopata. Na katika yaliyo tuliyokuandalia ni kwamba mwenzangu Thompson Mjipata Ngala William aliweza kukuandalia haya.
Ni ROLI 57 ndani yake mkiwa tani 200 ya misaada ya kihutu kutoka Bukavu ndizo zinazotarajiwa kuingia katika tarafa za Uvira, Fizi na Mwenga, amesema Ijumaa Julai 18 wakati wa mazungumzo na waandishi wa habari mjini Uvira, gavana wa Kivu ya Kusini Profesa Jean-Jacques Purusi. Tani hizo 200 ni chakula, dawa na vitu vingine muhimu kwa maisha ya raia, amesema gavana. Serikali ya Kivu Kusini imechukua hatua hiyo kutokana na uhaba wa madawa kwenye mahospitali, ukosefu wa chakula na misaada mingine muhimu kwa wakimbizi wa ndani katika tarafa za Uvira, Fizi na Mwenga, aliendelea kusema Bwana Purusi. Serikali yake imeweka mirija mbalimbali ya kiusalama ili roli hizo 57 zitakapowasili zikaguliwe zote hadharani mbele ya wananchi kupitia wawakilishi wa raia, askari jeshi wa taifa, wapiganaji wazalendo, waandishi wa habari na wadadisi wa mambo, kwa kubaini ikiwa ni mizigo isiyoweza kuleta madhara yoyote kwa raia watakaohudumiwa. Kwa miezi mitano na nusu sasa tangu tarehe 16 Februari, mji wa Bukavu ukiwa unadhibitiwa na waasi wa M23 AFC, wananchi wa maeneo ya Uvira wengi wanapingana na wazo la gavana. Hawa hapa wanaeleza.
Mimi mtazamo wangu niko na oga kidogo ajili maeneo ambavyo vinatokea vile vitu mpaka hapa nyumbani Uvira ni maeneo ya waasi. Sasa vipi maeneo ya waasi na ndio kuna vita, sisi hapa kuna vita, kule ndio kulikuwa vita, watu wakakimbia. Kwa nini hayo madawa wasiapeleke kule kwenye vita vilikuwepo Bukavu na Goma, walete Uvira kwenye vita vijafika? Ndiye woga niko nayo ye.
Batu kutoka kuwaasi kukuya hapa, bile vitu wangeviacha kwanza. Pourquoi pas basipati kwanza batu ya Bukavu, wawapokeze watu ya Bukavu wako msouffrance kule. Tulirésister na tukavumilia magumu ya hapa Uvira.
Mie mpare yangu gouvernement iko inalenga baraia, inatafuta njia ingine itaifikisha hapa. Mena kama ni hiyo ba organisation humanitaire nabo habiko abataingia msiasa ya nchi yenye abayu. Pourquoi basikamatie njia ingine kama bali approvisionner à partir ya Bukavu? Bukavu nako biko na problème zetu tuko nazo hapa, raia ya Bukavu nazo nabo biko na zile zile difficulté tuko nazo hapa, kama ni njala biko nayo sasa na sisi tuko hapa. Mena nabo tutafutie njia ingine yenye itatokea chakula pika tufikie hapa, basi tuingize ma problème yenye sisi tunapenda amani. Mena ile fe ya kutu kama ni ya PAM aliingiza mporo hapa, bato ilikuya kama 300 tonnes, bato Margaras ilipakula chakula ya PAM biko nayo kule. Iye itakuya hawataileta mpaka ku centre ya distribution kama kwa kule fulani, wataileta mpaka madepo yao habida nani. Kama ni PAM ailete tena kisa aleta Margaras mporo Kalundu alipakula, alete zingine bato tena zingine kwetu, asiingize ma confusion.
Mashirika ya kiraia yana mtazamo gani? Serge Kigwat ni mratibu wa shirika la raia la Uzalendo na Mwananchi.
Zamani ndio gisi vitu viliingiaka tena vitu vyenyewe vikakia kutuangamiza. Kama ile couloir humanitaire inaweza kufanyika, mais kukuwa implication totale ya raia, ya masociété civile na wazalendo, donc na jeunesse ikuwe pale, bako wanaangalia kina baugaba ya kuangalia gari ambayo inakuya na vitu, banaangalia bana décharger, tunaangalia kama muko nini.
Theophile Walulika Mzaliwa ni waziri wa afya jimboni Kivu ya Kusini, anazungumzia kuhusu misaada hiyo.
Ba partenaire tuko sema taleta madawa tunabafamia ni tuko na Croix Rouge hapa, tuko na PAM, muko madawa za partenaire FPDE na bingine ba partenaire kwa madawa Bukavu. C'était l'occasion le madawa yote ikuwe, sababu bale batu wanasaidia ma structure zetu kwanza muplaine hapa Uvira na mterritoire ya Fizi. Ni dawa zitasaidia watu yote, na japokuwa zile dawa zitakuya ma service zote na sisi population tunapaswa kuwa mecho chanjo, tunaangalia ile madawa itakuya itakuwa déchargée wapi. Service ya sécurité ziko pale kufuatilia kuyua batapakula wapi na banapakula nini, na hatuwezi penda hata kidogo adui akanyage hapa.
Uongozi wa mji wa Uvira wapokeaje wazo hilo? Kifara Kapenda Kiki ni meya wa muda wa mji wa Uvira, anazungumza.
Ni habari tangazo tu kidogo hivi, watu wote wanaweza kupaniquer, et pourtant quelque part là haiko mambo yenye iko suffisamment grave. Donc couloir humanitaire kwa benye peut-être ni masikilizano ya wenye kuwa ndani ya conflit, wanaweza wakafungua njia juu ya intérêt supérieur. Donc wanasikilizana, wanasema wewe bwana, tufanye hivi malgré que tuko mvita, malgré que tuko wadui, etc etc.
Wapiganaji Wazalendo wanaolisaidia jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika vita dhidi ya M23 wao wanabishana kuhusu safari ya roli hizo 57. Wamoja wanakubali, wengine wanapinga katu katu, wakisema ni njia ya kupenyezesha M23 katika eneo linaloshinda M23 kuingia kwa bunduki au kwa rushwa. Lakini wachambuzi wa mambo wanasemaje? Justin Lukambo ni mratibu wa vuguvugu inayoitwa V5 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Leo watu wa Bukavu hawana accès facile kuja Uvira kujiravitailler kwenye masoko kama vile Runingu, Kamanyola na Uvira, na sababu watu wa Bukavu wanakuwa kama vile wako enclavé. Ninafikiri hiyo chakula ingewasaidia watu wa Bukavu, na kama Nations Unies anaamua kwamba wako wa déplacés internes walioko Uvira, Fizi na kadhalika, Nations Unies hakosi pesa ya kusema hii sehemu ingine tuwanunulie watu ambao hawana weko katika sehemu haidhibitiwi na M23. Na hapa pia kuna mastructure officiellement reconnue ambayo wanaweza kuwakilishwa kununua hivi vyakula, mfano Tanzania, na vinakuja kwa urahisi kupitia Burundi na vinaingia hapa, sababu si vizuri kucréer mawazo maovu au sein ya communauté.
Tangu mwezi Februari hadi leo hii Julai 21, mkoa wa Kivu ya Kusini umeorozesha hesabu ya wakimbizi wa ndani 370,000, tarafa la Walungu likiwa na wakimbizi 20,000, Fizi zaidi ya 50. Umoja wa Mataifa umesema watu hao wanahitaji kupata misaada ya haraka kama vile chakula, maji, nyumba za kulala na vitu vingine muhimu, alithibitisha msemaji wa umoja huo Stéphane Dujarric wakati wa mazungumzo na waandishi wa habari siku chache zilizopita huko New York. Mashirika ya kihutu yaliwahi kufichua uvunjwaji wa haki za kibinadamu na za kihutu za kimataifa wakati wa kuingia kwa waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tarafani Uvira kutoka tarehe 9 hadi 25 za mwezi Februari. Visa 400 ndivyo vilivyosajiliwa ukiwemo ubakaji kwa wanawake. Hospitali 15 zilibomolewa na watu wenye silaha tangu Januari, visa 377 vya kipindupindu vikisajiliwa na ongezeko kubwa la maambukizi ya 146 ya maradhi ya zinaa mwishoni mwa Februari katika mitaa ya afya ya Minova na Uvira, Kivu Kusini. Shule 1000 zilifunga milango yake kabla ya wakati na kuchelewesha wanafunzi 300,000 kuendelea na shule. Mji mzima wa Bukavu ni shule 19 tu ndizo zilizobaki wazi wakati huo, ila ziligeuka kuwa miji ya makimbilio.